Video imesambaa ambao polisi wa Kenya ambao wa commission kule Haiti walikuwa wanafundisha watoto wa shule, na ni kwamba wakati huo wale magenge walikuwa walifunga hadi shule, watoto walikuwa waende shule, na kwa sasa hivi Kenya imepeleka wa polisi huko, watoto wameanza kule kwenda shule. Je, naona Kenya inafanya vizuri.
Sisi kitu tunaomba ni amani, na amani ndio muhimu. Hapa Kenya tunahitaji amani. Wananchi wa Haiti wanahitaji amani. Bila amani hatuwezi fanya biashara. Bila amani hatuwezi enda shule. Bila amani bei ya chakula itapanda juu, kwa sababu supplies zitapungua. Peace ni neno moja tu inaitwa peace. Peace ni neno kadogo tu sana, lakini watu huwa hawajui kitu inaitwa peace. Ukiangalia ukicompare peace in Haiti na ucompare peace in an area called for example ya Hamas. Tumeona vita ya Israel na Hamas, the impact yake. Tumeona vita ya Ukraine na Russia, tumeona impact yake. Ni impact ya vita ni destruction. Yeah, so Kenya imejaribu. Kama kweli watoto wanaenda shule Haiti, tunaweza sema ni pongezi katika taifa la Kenya, and that is a good work. So we have to appreciate, but we don't want a situation whereby tunasikia wanajeshi wameenda kama Congo na wameenda wamehusika na mambo ya kuiba vitu huko mpaka wakafukuzwa. Sasa hata ile peace walikuwa wamepeleka kule Congo hawakupewa nafasi ya kuendelea na ile peace mission kwa sababu walifika huko na wakaanza kufanya mambo yao kuenda opposite na vile sheria inasema. I think ile sheria ile contract walisign, ile sheria iko sawa. Kwa hivyo kama wanafanya kazi kulingana na sheria ya kimataifa ni sawa, wacha waendelee ili tuweze kupata amani katika dunia.